Nataka nikuelezee Yesu alikuja kukomboa nini. Amina. Ndio maana leo unaokoka, unabatizwa, unakuwepo kanisani, lakini una pesa. Unakiri Kristo, lakini una biashara. Watu wengi wanachanganya, wanachukua eneo hilo kwamba Yesu alikufa msalabani, mimi nimeshaokolewa, kwa hiyo nita kazi. No, Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe leo kusudio la ukombozi. Kusudio la nini? La ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Petro wa kwanza 1 ule kwanza mstari wa 18, nitakuletea kuhusu ukombozi wa Yesu Kristo. Haleluya. Ambalo wengi wana misunderstand, wanashindwa kuelewa. Petro anasema hivi, Mtume Petro, nanyi mwafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Mwenendo usiofaa, kwamba ukombozi tuliopata kutoka kwa Yesu ulisimama kwa ajili ya mwenendo usiofanya nini? Usiofaa. Ndio maana wengi tunaufupisha na kusema dhambi zetu. Haleluya. Yesu alikomboa tutoke kwenye dhambi zetu. Ndio maana leo unahesabiwa huna dhambi, huna hatia ukiwa kwa Kristo. Haleluya. Mtu mmoja angempiga Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Biblia ya Kiingereza anasema there is no condemnation of sin. Hamna kuhukumiwa kwa dhambi ukiwa kwa Yesu. Damu yake pale msalabani ilifuta dhambi zote. Kama kuna mtu atasimama kukuhukumu leo na umeshaenda kwa Yesu ukasema, Baba ninatubu, Yesu Kristo ninatubu, damu yako na mwili wako unirehemu. Haleluya. Hamna mtu anayesimama mbele za Mungu kusema Baraka ni mwenye dhambi, Jane ni mwenye dhambi, John ni mwenye dhambi, kwa sababu Yesu amesimama kuondoa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Petro anasema kwa sababu ya mwenendo, haleluya, mwenendo wetu, mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Mwenendo, tabia yako, hali yako ulionayo. Mtu atakwambia njoo utoe pesa ili sasa uweze kusamehewa dhambi zako. Mtu asikudanganye. Haleluya. Damu ya Yesu ilimwagika free of charge kwa ajili ya dhambi zako. Amina. Unaweza kumpigia Yesu makofi kwa ajili ya hilo kama unabarikiwa. Mstari wa 19 Petro anasema bali kwa damu ya thamani. Haleluya. Damu ya thamani kama mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani nani? Kristo ndio iliyotukomboa pale msalabani. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu wangu makofi na vigelegele. Kwa hiyo ukombozi wa msalabani, haleluya, ni kwa ajili ya kupatia uzima wa milele, ni kwa ajili ya kutoa kwenye dhambi, kwa ajili ya kufuta maovu yako, kwa ajili ya kufuta hukumu ya dhambi kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo mtu akwambia kuhusu ukombozi wa Yesu na msalaba, mwambie ndio, ni kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Haleluya. Lakini ndani ya kanisa bado kuna mtu amekombolewa hana kazi. Kuna mtu ndani ya kanisa amekombolewa kwa damu ya Yesu, lakini ndoa yake inavunjika. Ni kweli au hapana? Ameokoka kwa sababu ameenda amevuruga. Kuna mtu ameenda amebomoa. Kuna mtu ameenda ameharibu. Amekuchukua mateka. Biblia inasema tukachukua nini? Mateka. Amekuteka, amekupa mzigo ambao sio wa kwako ukaubeba. Mapita ambayo sio ya kwako ukafanya nini? Ukabeba. Amekupa mzigo ambao ni wa kwake ukaubeba. Umekuwa nao pale miaka yako nenda.
Rudi. Lazima ukombolewe utoke huko alipo nini? Alipokufunga. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukombolewe. Ndio maana leo tunakuja kwa ajili ya ukombozi wa uzao wa nini? Wa kwanza. Nakuja kwa ajili ya ukombozi wa uzao wa kwanza. Tunakuja kwa ukombozi wetu siku ya leo, ili tuondoe mizigo iliyo kama begani familia, ili tuondoe nira ungiwa sisi kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 10 ule mstari wa 27 anasema, naye mizigo yake itaondoka begani mwako, na nira itaondoka wapi? Shingoni mwako, naye nira itavunjwa kwa sababu ya kufanya nini? Kwa sababu ya kutiwa mafuta. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Itavunjwa kwa sababu ya kutiwa nini? Mafuta. Kwamba kumbe kuna uwezo wa kuvunja hiyo nira. Haleluya. Hiyo nira iliyokaa kwenye familia tuna uwezo wa kuivunja. Leo kuna mafuta mahali hapa, kuna majina mahala pale. Tunaenda kuvunja nira iliyokaa mabegani mwetu, iliyokaa shingoni mwetu, kutoka kuanzia mzao wa kwanza. Mnashangaa wote mbarikiwi, wote mwendi shule, wote msomi, wote kazi, wote mafanikio. Tunasema enough is enough. Nasema leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Nasema leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Narudia, leo ni mwisho kwa Yesu. Kila nira iliyotufunja, iliyotufunga iondoke. Kila mzigo tuliobeba kwenye familia zetu iondolewe. Unasema amina. Unaweza ukasema amina kubwa. Pigia Yesu makofi, shujaa Yesu ulioko hapa. Hallelujah. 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 Jesus. My Lord, my God. My Lord, my God. My Lord, my God. Na zaidi ya yote, tukimaliza ukombozi, kufungua waliofungiwa, tutaachilia damu ya Yesu. Tutaachilia damu ya Yesu, ambaye maandiko yanasema, the Bible says, inanena zaidi ya Abeli. Inanena zaidi ya Abeli. Itanena kwenye ndoa yako, itanena kwenye familia yako, itanena kwenye majina yenu, itanena kwenye kazi yako, itanena yako. Hayayayayayaya. Hallelujah. Kukombolewa na furaha
Furahi kupita lugha kutamkwa,
kuliko kutamka ulio pendo,
onyesha pendo lake,
mimi toto
nimekuwa mtoto wake.
kombolewa
Kombolewa,
una
kombolewa na damu ya Yesu.
kombolewa.
Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Mimi mwana wake kweli, kombolewa.
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Asante sana, asante sana. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Mungu alimwambia Musa kwamba uzao wote wa kwanza wa Israeli utakombolewa, lakini Walawi watasimama kama sababu ya ukombozi. Haleluya. Kwa hiyo kila hesabu ya Mlawi itasimama kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya ukombozi wa uzao wa kwanza.
Na hesabu ikiisha, Walawi wote wameisha na bado wengine wamebaki, watakombolewa kwa fedha, yani sadaka. Haleluya. Kwa nini Mungu alidai ukombozi? Kwa nini Mungu alidai ukombozi? Kabla hujafikia kusoma baadhi ya maandiko, Mambo ya Walawi 25 mstari wa 23. Mambo ya Lawi, samahani, Mambo ya Lawi utafungua Hesabu 3 mstari wa 41. Hesabu 3 mstari wa 41 na kuendelea. Mungu akamwambia Musa, nao utawatoa Walawi kwa ajili yangu mimi. Mimi ndimi Bwana, badala ya hao wazaliwa kwanza wote katika wana wa Israeli, na wanyama wa Walawi badala ya wazaliwa kwanza wa wanyama wana wa Israeli. Musa akahesabu kama Bwana alivyomwagiza, wazaliwa wa kwanza wote katika wana wa Israeli, wazaliwa wa kwanza wote walio waume kwa hesabu ya majina tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi katika hao waliohesabiwa kwao, waliokuwa 20, walikuwa 22,273. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, uwatoe Walawi badala ya wazaliwa wa kwanza katika wana wa Israeli, na wanyama wa Walawi badala ya wanyama wao, na hao Walawi watakuwa wangu mimi. Mimi ndimi Bwana. Tena kwa kuwakomboa hao watu 273 wa hao wazaliwa kwanza wa Israeli ambao wamezidi ile hesabu ya Walawi, utawatoa shekeli 5 kwa kichwa cha kila mtu. Kwa hiyo shekeli ya mahali patakatifu, shekeli ni gira 20. Na hizo fedha ambazo waliosalia wamekombolewa kwazo utampa Haruni na wanawe. Sasa nataka tu kufahamu kitu fulani hapa. Kwa nini Mungu aliamua kukomboa wazao wazaliwa kwanza? Nataka nikwambie kitu ambacho kitakubariki leo. Mzaliwa wa kwanza ni lango, sema lango. Yeye ndio mzaliwa wa kwanza, yeye ndio nini? Ndio lango. Ndio lango. Na Mungu anatoa amri, anazea katika kitabu cha Kutoka 13:13. Rahisi sana, Kutoka 13:13, unaweza kukariri hivyo ikakusaidia. Mungu anatoa maamri na maelekezo haya. Anasema kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanapunda, na kwamba hutaki kumkomboa utavunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Haleluya. Utafanya nini? Utamkomboa. Kwa nini komboa? Mtoto au mzaliwa wa kwanza siku zote ni mrithi. Ni nini? Ni mrithi wa yote ambao familia ile imebeba. Kama kuna magano anayabeba. Kama kuna maroho anayabeba. Kama kuna vifungo anayabeba. Anayabeba kwa ajili ya ule uzao, kwa sababu yeye ni lango. Atakachobeba yeye ndiye watakachofuata na wengine wote. Sasa wewe ambao umezaliwa wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba au wa nane kama Nabii Baraka. Mimi kwetu mimi ni wa nane, ndio wa mwisho. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, mimi nimefunga kule. Wa nane. Ina maana bado yule mzaliwa kwanza aliyebeba, sisi wote tunafanya nini? Tunabeba, kwa sababu yeye ndio lango. Na ili tufunguliwe kwenye familia, lazima vifungo alivyovibeba yeye tuweze kuondoa. Na hapo ndo tunaita ukombozi. Sema ukombozi. Kwamba tunamkomboa na tunajikomboa na sisi wengine pia, ili yale mema yakae kwenye familia yetu. Yale mema yakae kwenye familia yetu. Chochote ambacho kwanza lazima ukomboe. Angalia vizuri.
Kama mama una shida kwenye familia, mtoto wako ambao ni uzao wa kwanza kwa wale ambao ni wa kike atakuwa na shida kama wewe. Fuatilia vizuri uangalie. Fuatilia vizuri uangalie. Inauma, lakini ndio kweli. La niseme mimi ndio mtumishi, nimesimama kwenye madhabahu. Sitaacha kusema ukweli kwa sababu kweli utatuweka huru. Kama mama umepata shida kwenye ndoa, binti wako wa kwanza atapata shida. Atapata shida. Angalia, mama ulizaa nyumbani, binti pia wa kwanza atafanya nini? Atazaa nyumbani. Sina naongea ukweli au uongo? Fuatilia. Fuatilia vizuri. Mama uko unalialia kwenye ndoa yako, binti pia hivyo hivyo. Fuatilia vizuri. Babu uko unazunguka kila unapoenda unakataliwa, hamna kazi, kijana wako wa kwanza pia itakuwa hivyo hivyo. Itakuwa hivyo hivyo. Itakuwa hivyo hivyo. Na ili mtokane kwenye lile hali, lazima ukombozi ufanyike. Kuna wakati nilikuwa na changamoto, nilikuwa na shauri wa ndoa. Sijui walifaa wapi huko ndoa, lakini najua walifaa kanisani kwa maelezo yao. Lakini ndoa ilikuwa fai na nimekuwa na changamoto. Binti anakuja kwangu ananiambia, nabii, hao Mungu hakupanga huyu awe mume wangu. Mwanamume pia anakuja anasema, nabii, hao huyu Mungu hakupanga awe mke wangu. Nikasema, baba niambie, niwaambieje hawa wanandoa? Wanaangalia macho yangu kwa sababu anajua ni macho yako wewe, nitakachosema utakuwa umesema. Mungu akaniambia kwamba mimi hamna namchukua kwamba sijanga. Haleluya. Akimpenda mimi nimempenda. Akimkataa mimi nimefanya nini? Hapo funga ndoa nakuwa mwili huu. Hapo nakuwa nimeshafunga kwamba huyu ni wa kwake. Nikasema kwa hiyo ni nini hapa? Ndipo nikapata ufunuo. Baba akaniambia waulize kila mmoja alimkomboa mwenzake. Kila mmoja wao walikomboana hao watu. Walikomboana hao watu. Nataka tukupe mfano wa ukombozi. Sema mfano wa nini? Wa ukombozi. Nikatafakari nikasema wao, kumbe ndio jibu. Nikawapigia simu wakaja wote. Kila mmoja, yaani walivyokaa kwanza, mmoja amekaa kule, mwingine amekaa kule. Ukiangaliana na chenchia na sura, ukiangalia mimi wanajaribu kutabasamu. Na mimi pia nikapokea hali nikaijua. Kwa sababu sio mara ya kwanza kutatua matatizo ya ndoa. Haleluya. Wakiangaliana wanachenchiana, wakiniangalia wanatabasamu. Nikasema baba, naambia hivyo ilivyo. Nikaanza kwa mwanaume, nikamwambia wewe ndio kichwa no. Wakati unamchumbia mwanamke si alikuwa anafaa? Akasema nabii alikuwa ni mzuri kweli. Sijajua atabadilika kwa hivi. Nikamwambia tulia. Sio kwamba atabadilika, wewe tulia. Wakati mwangalia, najua atabadilika kwa hivi. Nikamwambia tulia. Nikamwambia wakati anang'aa mpea, kaenda kanisani. Ndio tukachanga na harusi fedha nyingi, si milioni 30. Tulia. Mimi siongee kuhusu pesa zilizochangwa. Je, ulimpeleka mbele za Bwana ukamkomboa? Ulimpeleka mbele za Bwana ukamkomboa? Kwa sababu huyo binti sio wewe peke yake uliyemuona huo. Naambia wazi, sio peke yake uliyefanya nini? Uliyemuona. Alionekana kwa wengine hata kwenye glasi ya maji. Ukweli ndio huo. Wengine hawakupata usingizi kwa sababu yake. Huenda sio wa kwanza kumuita mchumba, wengine pia walishamwambia. Halo? Halo? Jamaa anaangalia chini. Kaambia wewe ukamchukua hivyo hivyo fulufulu tu ukamleta kanisani mkandoa. Au kumkomboa. Sasa leo maroho yale ya glasi yanamfuata. Maroho yale ya mchumba mchumba anamfuata. Maroho aliyopewa majina baby sweetie. Angalieni binti zangu napewa majina mabaya mazuri matamu mtaani, lakini atawakost. Mwambie unanipa majina hayo, hebu uko tayari tuoane? Kwa sababu sitaki ngewe vifungo ambao kesho atanitesa.
nikapata wa kwangu original, utakuta unataka kuniita baby, wewe ulishaniitaga baby. Wamenyama baba. Lakini umetuma niwapashe, nitawapa ukweli siku ya leo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Wakati mume amesafiri, ameenda Dar es Salaam kikazi, anataka kuona kwenye glasi ya maji, mwingine alishakutangulia kuona kwenye glasi ya maji. Kwa hiyo hamna kinachoendelea cha amani pale. Ni ugomvi. Akaangalia chini. Nikamwambia ulimkomboa? Jibu akasema nabii, kwa kweli sikufanya hivyo. Nikamwambia anahitaji umweze kumkomboa. Ni somo zuri kwa wanandoa, na nimeleta tu kwenu leo tunapoenda kufanya maombi ya ukombozi. Tu mfano mzuri wa ukombozi kwa ajili ya leo. Nikamwambia na binti wangu, ulimkomboa huyu? Nikamwambia ona sasa. Alipokuwa anapita kijana, watu mtaani kuna watu walimpenda. Wengine walisema huyu si angekubali, na wengine aliwadanganya danganya pia ataoa. Wale wote wako nyuma. Kwa hiyo wewe hauko mwenyewe, wako nyuma wameshikilia koti lake. Lazima uwapangue, uwaondoe, ubaki mwenyewe katika ulimwengu wa roho, uwakomboe. Na hiyo naleta kwako pia wanandoa mlioko hapa. Kama hujafanya hivyo, fanya hivyo. Mkomboe mume wako, mkomboe mke wako. Haleluya. Maana ukombozi ni kumrejesha, kumrudisha atoke huko alipofungiwa. Nielewe. Kuna mtu mmoja anataka mpigie Yesu wetu makofi na vigelegele. Mpigie makofi, pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Kabla hujampeleka kwenye madhabahu ukasema tutaishi wote, kifo kitutenganishe, kwanza nenda mbele za Bwana, sema Baba, namkomboa huyu jamaa huyu. Namkomboa ili jamaa, ili jamaa ninavyomwona mwenyewe amenipiga bumbuazi, nimechanganyikiwa kwa upendo. Wangapi wamewapiga bumbuazi huko mtaani? Namkomboa ile jamaa arudi kwangu mimi, nimiliki mimi, hayo wa kwangu, nikae naye. Namtoa huko. Haleluya. Na wale ambao mnachumbiana tu, unashangaa mchumba anakuja leo mtu haji, kwa sababu huyo mchumba kumbe miguu yake inatembea inazunguka kuliko daladala ya Sakina Majengo. Yaani yeye kwenda kwenye mandoa, kwenye majumba watu nachumbia ndio style yake. Miguu yake haina break. Akionekana kwa nyumba ya mzee Abdulu, kwa mzee nyumba ya kina John. Yaani yuko kile yupo tu, nataka nimwoe binti wako, nataka nimwoe binti wako. Kwa sababu amewekea matairi fulani kwenye magurudumu, kila mwanamke anataka achumbie. Lazima umwekee break. Mwambie umefika kwenye nyumba, hapa ndio mwisho wa reli, hamna kutoka tena. Ayaya. Kwa wengine ulipita, lakini hapa ni break. Unamkamata, unamkomboa. Unakomboa maneno yake, unamtoa kwa alipozunguka zunguka, unamtuliza katika Bwana, unamtuliza katika Kristo, unaondoa wenge alionao katika Kristo, unaombea tulia sasa, shia break ya tulia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa hiyo ndio maana ukombozi. Sema maana ukombozi. Ndio maana mzaliwa wa kwanza kwenye familia tunamkomboa. Ili kama kuna kitu ambacho kimekwepo huko nje ambacho kimevuruga utaratibu kwenye familia ile, amrithi asiweze kuileta kwenu. Tunamkomboa ili wote mkombolewe. Tunamkomboa ili wote fanye nini? Mkombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo tumebeba mamia majina hapa. Tumebeba mamia majina hapa. Nimekuwa na mzigo mwezi mzima nikiombea majina. Nimekuwa na mzigo mwezi mzima nikiombea majina, ili leo tuweze kukomboa uzao wa kwanza. Wengine wameshindwa kupata kazi kwa sababu Uzao wa kwanza alifungiwa hamna nini? Kazi. Wengine maisha yenu yamekuwa ni magumu kwa sababu vifungo kuwepo kuanzia mzao wa kwanza. Leo tunaenda kung'oa jina la Yesu. Haya maombi ya ukombozi ni maombi ambayo lazima uyamaanishe kutoka kwako. Umaanishe kutoka wapi? Kwako. Wengine wetu hapa, zetu na dada zetu ndio walikuwa ndio hero kwenye maisha yetu. Uongo kweli? Ndio tuliokuwa tunawaona. Ama akiondoka tunabaki nao. Wao ndio walitufundisha kutembea. Kila kona tulikuwa tunawafuata nyuma, waenda dukani tuko nao, kwa sababu wao ndio walikuwa uzao wa nini? Wa kwanza. Kama kuna chochote urithi kutoka kwao, leo tukombolewe. Na kama kuna vifungo walirithi wao, leo tukombolewe. Baada hapa kuna watu wanaenda kupokea ajira. Nimeona watu wakiwa wamebarikiwa. Nimeona watu wakiwa wamefunguliwa. Nimeona watu wakiwa wamefanikiwa. Nimeona watu wakiwa wamebarikiwa. Kuna watu nimeona wamevuka ng'ambo ya daraja, wameingia kwenye maisha yao mafanikio. Mimi sijui, walisema kwenye ukoo wenu hamna atakayerithi duka, utakuwa na maduka. Wamesema kwenye ukoo wenu hamna atakayesoma, na pia kwenye watoto wako watakuwepo watakao kuwa na PhD. Wamesema kwenye familia yenu hamna atakayeolewa, waambie wakae waangalie. Watakachosikia masikio yao atawasha. Waambie unaolewa na unafunga harusi kubwa. Wamesema kwenye familia yenu hamna atakayefanya biashara, waambie washangae kwa sababu wataona ukifanya biashara kubwa. Wamesema kwenye familia ile hamna anayetoka katika maisha. Nasema waangalie, masikio yatawasha watakachosikia. Utatoka wewe na utatoka katika maisha. Utabarikiwa katika maisha. Utafanikiwa katika maisha. Utafanikiwa katika maisha. Mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. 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 Wangapi wanaona future yao? Wanaona mwanzo wa maisha yao? Wanaona tua tena. Wanaona nuru tena. Wanaona mafanikio tena. Wanaona ushindi tena. Wanaona mibaraka tena. Simama hapo ulipo.